Siku moja baada ya Mwalimu Juma Mwambusi kusaini mkataba wa mwaka mmoja na nusu kwa ajili ya kuinoa timu ya Dar Young Africans, uongozi wa timu ya Mbeya City umethibitisha kuwa Mwambusi amewaaga na wanafanya mipango ya kutafuta kocha mpya. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Hosea Cheo.
Ni miaka 5 tangu Mwalimu Juma Mwambusi kuanza kukinoa kikosi cha vijana wa Mbeya City, timu ambayo imepanda daraja mwaka 2012 na kuwa miongoni mwa timu 16 zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwambusi ameamua kusaini mkataba wa mwaka mmoja na nusu na timu ya Yanga. Viongozi wa Mbeya City wamepokeaje hatua hiyo?
Anahitaji kwenda kwa kuongeza CV yake pamoja na kukidhi matarajio na matamanio alionayo. Kwa hiyo hatakuwa sababu yote ya kumzuia. Kwa hiyo tumempa baraka aende akatizame namna nyingine ya kuendesha maisha katika changamoto mpya za klabu kubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi timu iko chini ya mwalimu msimamizi msaidizi ndiye anayesimamia mpaka hapo tutatangaza kwa Mwambusi. Pengo lazima liwepo kwa sababu Mwambusi tumekaa naye kwa muda mrefu, miaka takriban 5-6 hivi. Hakuwa mwalimu tu, alikuwa bado mwanzilishi wa klabu, ni mmoja mwanzilishi wa Mbeya City Football mpaka hivi sasa. Na amekuwa muda mrefu muhimili mkubwa wa falsafa na tafsiri ya falsafa za klabu kwa wachezaji pamoja na namna ya nje ya wachezaji. Kwa hiyo kuondoka kwake kunaacha ombo hilo kubwa, lakini kwa vyote vile lazima maisha yaendelee. Kwa hiyo maisha yataendelea ndani ya Mbeya City Football Club na waliopo tufanya kazi.
Aidha, msemaji wa timu ya Mbeya City Dismas Teni amesema maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Jumamosi ijayo yanaendelea vema.
Mwalimu ameondoka, lakini hakuna namna, ndio mpira ulivyo. Huwezi ukashindwa kucheza kwa sababu fulani kaondoka, haiwezekani. Kwa hiyo kwenye mpira iko hivyo, yani huwezi kuchukulia sana, ni kawaida, wala haijatoa mchezoni. Tunasubiri mechi, ni mechi kubwa na sisi tunahitaji kushinda kwa sababu tumekuwa na matokeo mabaya kwenye mechi zilizopita. Kwa hiyo timu iko vizuri.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Osache wa TBC.